देखना आवाम कैसे आ रही है वहां से। अभी वीडियो कैच होगी।
Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. India imezindua kile ilichokiita ni Operation Sindoor, ikilenga miundombinu ya kigaidi nchini Pakistan na sehemu ya Kashmiri inayoongozwa na Pakistan kama kisasi kwa shambulio la kigaidi lililotokea katika bonde la Baisaran na kuua raia 26 wa India. Islamabad imelaani mashambulizi hayo ikiyaita uchokozi wa kikatili na kuapa kulipiza kisasi. New Delhi imesema ililenga vituo 9 vya ugaidi mapema siku ya Jumatano, ikisisitiza kwamba mashambulizi hayo yalikuwa dhidi ya kambi za magaidi na sio jeshi la Pakistan wala raia. Hatua zetu zimekuwa za kulenga mahususi zilizopimwa na si za kuchochea mzozo zaidi. Hakuna kituo cha kijeshi cha Pakistan kilicholengwa. India imeonyesha kiasi kikubwa cha kujizuia katika kuchagua malengo na namna ya kutekeleza operesheni, serikali ya India ilisema katika taarifa yake. Naye waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharifu amelaani vikali operesheni hiyo ya India, akiyaita mashambulizi hayo kuwa ya uoga. Alisema Pakistan ina haki kamili ya kujibu vikali tendo hili la vita lililowekwa juu yetu na India, na jibu kali linaandaliwa. Mashambulizi hayo ya anga ya India yalikuja baada ya shambulizi la Aprili 22 katika bonde la Baisaran ambapo raia 26 waliuawa. India imeilaumu Pakistan kwa njia isiyo ya moja kwa moja, ikidai ushiriki wa wapiganaji wa kuvuka mpaka. Kundi la The Resistance Front linaloaminika kuwa na uhusiano na Lashkar-e-Taiba lenye makao yake huko Pakistan lilidai kuhusika mwanzoni, ingawa taarifa za baadaye zilisema kundi hilo lilijitenga na tukio hilo. Islamabad imekanusha vikali kuhusika kokote na shambulizi hilo na imetaka uchunguzi wa haki na huru ufanyike. Majirani hao wawili wenye silaha za nyuklia wamepigana vita mara 4 tangu wote wapate uhuru kutoka Uingereza mnamo mwaka 1947. China imesema kuwa inasikitishwa na mashambulizi ya India dhidi ya malengo ya kigaidi yanayodaiwa kuwa ya Pakistan, huku ikisisitiza kuwa inapinga aina zote za ugaidi. Katika taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilielezwa kuwa tunazitaka pande zote mbili kuchukua hatua kwa ajili ya amani na utulivu wa muda mrefu, kubaki watulivu, kujizuia na kuepuka hatua zinazochochea hali kuwa mbaya zaidi. Naye balozi wa Israel huko mjini New Delhi ameonyesha kuunga mkono mashambulizi ya India dhidi ya malengo ya magaidi huko nchini Pakistan. Israel inaunga mkono haki ya India kujilinda. Magaidi wanapaswa kufahamu kwamba hakuna sehemu ya kujificha kutokana na uhalifu wao wa kinyama dhidi ya wasio na hatia. Reuven Azar ambaye ni balozi wa Israel huko nchini India aliandika kwenye chapisho kwenye mtandao wa X. Naye waziri wa ulinzi wa India Rajnath Singh amezungumza na makamanda wa jeshi la nchi kavu, jeshi la majini na jeshi la anga kufuatia mashambulizi ya usiku wa Mei 6 na 7 dhidi ya maficho ya magaidi nchini Pakistan, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani. Wizara ya Ulinzi ya India itafanya mkutano na waandishi wa habari kuhusu operesheni hiyo majira ya saa 4 asubuhi kwa saa za India, ambapo maelezo zaidi yatatolewa rasmi kwa mujibu wa wizara hiyo ya ulinzi ya India. Hii ni Habari 24 channel ambayo tutazidi basi kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mvutano huo baina ya majirani hao wawili, yani India pamoja na Pakistan. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.